Samagwa, kulikoni? Mbona unanitisha? Wasiwasi umekutawala?
Hamna. Nimetoka kwa shemeji kunywa maji.
Kwa kunywa maji ndo utoke kwa wasiwasi hivi? Au kuna shida pengine unanificha?
Hamna. Yaani hapo ndo nilikuwa natoka.
Ah. Karibu kiti. Tuyajenge zaidi.
Haya.
Mariam! Wewe Mariam! Njoo mara moja. Unafahamu vipi ujio wa Samagwa hapa?
Samagwa mimi sijamuona.
Hujamuona? Wakati naingia hapa nakutana naye pale. Tena na wasiwasi. Nimeingia ndani kuchukua kiti. Nimetoka hayupo. Au pengine kuna kitu mnanificha?
Mimi kuhusu Samagwa sijui chochote. Sasa wewe unapozungumza sijui nimemuona, sijui amekuja, mimi sijamuona. Alafu nimekuja mimi nimekuta ndani. Labda ningekuwa nje ningemuona. Labda amekuja akanikuta mimi nimo ndani ikabidi arudi.
Siku hizi unaniona mimi mtoto mdogo au sio? Au kwa kuwa nimejileta kwako unanifanyia matimbwili? Sasa sikia. Mimi mtu mzima najielewa. Taelewana tu. Odi. Odi. Habari ya asubuhi dada.
Salama.
Samagwa nimemkuta.
Hayupo. Wewe unamtafuta Samagwa wa kazi gani?
Mimi na yeye haikuhusu hata kidogo. Hiyo shida ni ya kwangu mimi na yeye. Private. Haikuhusu hata wewe. Kwa ilikuwa vyema sana kama ungeniambia kama yupo ama hayupo ili nione namna ya kufanya.
Hayupo. Wewe au Samagwa hayupo. Wewe unamtafuta Samagwa shughuli gani eh? Kama ni sijui issue sijui nini, unaweza kanielezea hata mimi na nikaja nikamfikishia taarifa vile vile. Wa kazi gani?
Akija au akirudi mfikishie taarifa ya kwamba Spy Master kitengo 25 kipawa mzee wa kuwa Alikuwa amekuja na kilichomleta yale masuala ya kuja mara kwa mara nyumbani kwangu, kila siku kila saa yupo kwangu, anachokitafuta atakipata, na kama hatokoma hapo ndipo atagundua nini kilichomweka Yesu msalabani na kutiwa misumari ya inchi 6. Nitakuja kumnyonya kamasi. Fikishie taarifa.
Waka kampuzi eh? Kuna uhusiano gani wa kuja kunieleza hizo dagaa dagaa zako mimi hapa eh? Naona kama vile umeniletea tu kelele za chura kwenye maji. Tena ukome kuwa unaniletea mimi makelele hapa. Sijui Samagwa kafanya nini? Mimi anihusu. Utakoma wewe huko huko, ndo umtafute katika anga zake. Umpate usimpate utajua wewe mwenyewe. Mimi haunishughulishi. Mwangalie mbwa koko wewe. Tena ukome. Mwangalie kwanza. Paka wa blue wewe. Tena ukome kukanyaga hapa nyumbani kwangu bila idhini yangu. Hey, endelea sasa. Utakuja kuniona. Mwangalie. Ovyo. Tena ukome. Huko huko. Samagwa, sijui nini. Ovyo. Liangalie kwanza ulivyovaa tu kwenyewe haufanani. Mbuzi wewe. Samagwa Samagwa. Kuja kupigiziana mikelele watu tuna stress zetu, tunawaza maisha leo nakula nini? Kondoo wa kijani wewe. Koma huko.
Brother Simuli. Unavyoniona hivi, natokea nyumbani kwako. Na lengo langu kuu ilikuwa ni kumtafuta Samagwa. Sijamkuta, si unajua alipoelekea.
Kwa kweli toka mimi nitoke pale asubuhi nikaingia mitikasi ndo narudi sasa hivi mahomu. Kwa hiyo sijajua alipo. Kama nyumbani hayupo basi atakuwa ametoka. Kwani unaishi gani naye?
Yaani nimetoka kwako, mke wako kwanza amenifanyia kitu ambacho hata sielewi. Baada ya kunipokea kaanza kunishushua. Hivi familia yenu ina matatizo gani? Tuachane na hayo. Lengo la kumtafuta Samagwa, mimi nataka tu mfikishie ujumbe wa kwamba yale mazoea ya kuwa anafika nyumbani kwangu mara kwa mara pasipo kikomo masaa yote apunguze, kwani inanipa wasiwasi mimi na inavyomjua tabia yake. Kwa kweli mimi inanipa wasiwasi sana. Labda tu mwambie kuwa kama hatokoma kufanya mambo yake anayoyafanyaga kwangu amedunda, kwa sababu akiendelea hapo ndo atajua kilichomweka Yesu msalabani na kutiwa misumari ya inchi 6.
Power, power. Naishi hapa.
Naishiwa pawa. Penzi lako ni taa.
Yaani cutie. Wewe ni mzito.
Kweli.
Unaona? Yaani kwa uzito wako ule kwenye miguu minne. Wewe ni mwepesi.
Shemeji huyo.
Yaani shemeji.
Sasa hivi ndo nazidi kuelewa kwamba ile karibu Tanga ina maana gani. Yaani kwa nilivyoichapa haswa, yaani kwa ufundi na mwomwe za kimahaba. Zikatalada dukanipa mapenzi nusu nusu si haba. Nikapiga mpigo kutwa mara 7. Ah, shemeji.
Jamani, nakupenda shemeji.
Sasa shemeji, kabla kaka hajafika natakiwa niwe nimesha disappear. Kwa sababu mambo ameshatalada hadi nikubebe mara ya mwisho. Najua wewe ni mzito, naenda zile za Kichina China, tunaenda kama tai chi. Yaani ile hu ha hu ha, yaani hu ha.
Ndio.
Nakuzungusha je.
Jamani.
Ewa.
La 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 la. Penzi.
Mnafanya nini hapa?
Yaani kaka, afadhali umefika. Maana shemeji leo kaniambia mimi nimeboeka. Nikasema shemeji umeboeka basi tucheze. Unaona? Akaniambia kwamba sasa mimi nimechoka. Nikamwambia kwamba mimi nitakubeba kukutoa ndani kukuleta nje. Kwa hiyo nikawa nimembeba kumtoa ndani kule, ndio yani nimefika tu nimemshusha hapa. Nikaona kwamba yani ulivyofika wewe sasa ndo mume wake, unafaa kabisa kumpetipeti, kumbembeleza, kucheza naye. Kwa kuwa umefika mnaweza mkaendelea sasa.
Acha ujinga wewe.
Ndiyo mume wangu.
Ina maana mchezo ulikuwa unaendelea hapo, nataka uniambie mlikuwa mnacheza?
Tulikuwa tunacheza.
Mnacheza hapo wakati kuna jasho kabisa hili hapa. Hili jasho hili mnacheza nini? Hili jasho hili. Hili jasho umetoa wapi? Unataka kuniambia mchezo wenu ndio imekutoa jasho hivi? Mimi ni mtu mzima, acha kunifanya mtoto mdogo. Mke wangu, mnafanya nini? Kitu gani ambacho mimi sikupi ukalizika? Kama kwa mdogo wangu. Unajua dhahiri kabisa sisi tumezaliwa wawili tu katika familia yetu. Mimi nikaamua kutoka kule Shinyanga kuja huku Tanga kutafuta maisha. Nimepambana, nimepata kajumba kadogo, naye nikaona nikukumbuke uje tupige maisha huku. Lakini leo hii nimekuleta hapa, unaanza kutembea na shemeji yako. Yaani kweli mimi kaka yako nitapoweka na wewe unakuja kuweka kweli? Mbona nivua nguo mdogo wangu? Nini sasa unafanya hivi? Hata ndugu zetu kule wakija kusikia unachokifanya hapa wataumia sana. Kama shida ni mwanamke, si ungesema tu ningekutafutia. Mbona huku Tanga wanawake wengi tu wazuri kama huyu cute? Ungesema tu ningekutafutia demu au mwanamke ukaoa. Nini sasa kutembea na shemeji yako? Sasa sikia Samagwa, mimi siwezi kuishi na wewe tena hapa. Naomba uondoke nyumbani kwangu.
Lakini kaka,
naomba toka. Samagwa wewe, naomba toka nyumbani kwangu, sitaki nikuone hapa. Nini unajishikashika? Ondoka.
Mume wangu.
Unaenda wapi? Unaenda wapi wewe? Yaani mke wangu wewe. Tabia zako hizi za ajabu ajabu. Siku hiyo nimekufuma kule na ule mwanariadha. Akanikimbia akaniacha. Ukaona haitoshi, leo hii umeanza kutembea na wa nyumbani. Mbona unakosa stara mke wangu? Kitu gani mimi ambacho sikufanyi ukaridhika?
Nashindwa kuelewa Samagwa mimi. Narudi vipi nyumbani? Naanzaje kuwaeleza ndugu kipi kimenitoa Tanga? Ama kweli nimeamini umalaya wa mdomo shanga meno umeniponza. Sina budi ya kutoweka kwenye huu ulimwengu.
Kama mema niliyotenda yanazidi uzito wa dhambi zangu, basi mimi nitakuwa ni mtu wa peponi. Na kama mabaya niliyotenda yanazidi wingi wa mema yangu, basi mimi ni wa motoni. Kaka Simuli, utanisamehe kwa maamuzi niliyoamua kuyachukua. Acha nitangulie, kama ni motoni au peponi, nanyi mtanifuata.